Kwa hiyo hapo ndo kuna mzizi wa vitu vyote.
Yale yale sasa. Nataka umrudishe kwenye uchawi.
Karibu kijana.
Sasa leo nikiwa kama mtumishi niliyekwenda kupakwa mafuta na Kristo.
Jana napinga sana. Sasa mimi nashindwa kuelewa.
Na siku 3 sikuoni hata kwenye kilingi changu.
Huko niliacha akiwa salama.
Changamoto yenyewe ni ya fimbo.
Mahindi yamepanda bei.
Nimeagizwa dawa na mama. Yaani ukisikia makopo brand ndio mimi.
Mimi mwenyekiti, kiufupi mimi nimefurahi kuitisha huo mkutano.
Na imani akija ataweza kutusaidia.
Sijui nikikubali kuwapigia wazazi wako nyumbani, kwani hapo una hela?
Lakini nikisimama katika kujibu swali lako, ukisoma kitabu cha Wafilipi sura ya 4 na mstari wake wa 6 anasema,
kukuachia kiti sio mimi nilipenda, mlifanya tu figisu figisu ili mimi nikakosa kile kiti.
Kwani kuna kitu nimekifanya tofauti na maelekezo yako?
Nazidi kumchekea chekea, bila shaka huyu mwenyekiti hanijui.
Ndugu mjumbe, nilikuwa naomba sana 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 usisahau hili swala.
Tunaomba hizi taarifa tufikishie kwa mwenyekiti.
Vitu gani hivyo kiongozi?
Lakini pia mwenyekiti, wakati nimekanyaga ardhi ya kijiji hiki, viko vitu ambavyo nimekwenda kuviona kwa macho ya kawaida havionekani.